Tafadhali, nataka umshawishi tu baba mdogo asitutenganishe. Mimi nataka kuishi na Abasi, siko tayari kumwacha. Tafadhali Kazomba, mimi naamini wewe ndio msaada wangu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasimamia hili, hakuna anaweza akanisaidia. Ukiangalia mamangu ndo kama hivyo, kwa baba mdogo naye ndo hivyo, hataki sasa hivi. Inakuomba Zompa, tafadhali simamia, ukiongea nawe atakuelewa.
Ebana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. It's me Zompa again, kama kawa kama dawa kama kawaida. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kwanza kabla sijaendelea ni kuombe hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so naomba gusa hilo neno subscribe, utakuwa umenisupport. Kabla sijaendelea na kipindi, nitaka niseme kitu kimoja. Wakati mwingine msione na kata video naweka fupi, wa naweka video kutokana na algorithm yangu ya YouTube ya siku hiyo imekaaje, hususan ili na mimi niweze kupata faida, kwa sababu YouTube ndo sehemu ambayo sisi tunapatia maokoto. Sasa inategemea algorithm ya siku hiyo imekaa vipi na mimi niweke video ya dakika ngapi, lakini kwa wakati mwingine na nyinyi pia mnazingua, mkiangalia video likija tangazo mnawahi kuskip tangazo, ndo sisi linatulipa. So nikiona mwezi mmoja mmejitahidi kwamba mnaangalia video yale matangazo yakija, likija lile neno skip unachelewa kuligusa ama wanaacha tangazo liishe, alafu ndo naendelea na video. Nikiona rate yangu imepanda, nitakuwa nawekea video ya dakika 30, yani full mwanzo mwisho, ili mimi nipate faida na nyinyi pia msiboeke. So tunaendelea na sakata la dada yangu Nara. Dada yangu amenipigia simu, ameniomba sana, "Zompa, naomba niongee na wewe chonde chonde, naomba niongee na wewe kwa sababu kuna kitu mimi kinaniumiza sana." Anasema kwamba kuna kitu kinamuumiza sana. Of course amekuja hapa, nilikuwa nazungumza naye nikaona sio mbaya nikishare na nyinyi pia hiki ambacho amekuja kuniambia. Nilikuwa na uwezo nikakiacha tu bila kukiposti, lakini nikaona sio mbaya na nyinyi pia mkafahamu kitu gani ambacho Nara amekuja kunieleza. So kwa sababu yuko hapa, ngoja nimsikilize aniambie na nyinyi pia msikie ni kitu gani ambacho leo kimemrudisha Nara hapa kwangu peke yake, na mimi nijue namna gani ambavyo naweza kuweka sawa. Nara, kwanza usilie, usilie kwa sababu kilichokuleta sio kitu kibaya, na hizo ni feelings zako, so relax. Niambie changamoto ni nini ulivyoondoka na ba mdogo, kitu gani ambacho labda kimekushawishi umeweza kurudi tena?
Kiukweli mimi nilivyoondoka hapa na ba mdogo, yaani ba mdogo yeye alichoniambia kwamba hahitaji tena ya mahusiano na yuko serious kabisa, hataki haya mahusiano. Yeye anachotaka tu nihangaikie mirathi zangu, alafu baada ya hapo niishi maisha yangu, niachane na basi. Ila mi nimeona sio sawa, kwa sababu Abasi ni mwanaume ambaye nampenda sana, na kila ninavyojitahidi labda nijaribu kuachana naye nashindwa. Kuna muda nahisi hata kama nikiachana na Abasi nitapata mwanaume gani sasa? Ukija kuangalia mimi tayari nishakuwa mbovu na figo moja. Na kingine Kazompa, yule Abasi sio kwamba mimi anipendi au anihitaji, ni hapana, mimi ndo najua Abasi ananipenda sana, na Abasi amebadilika tu baada ya yeye kuugua, kwa sababu nakumbuka hata kipindi ambacho nilikuwa naye Abasi alikuwa ni mwanaume ambaye mwenye upendo, yaani ilikuwa inafikia hatua yani nikawa nasema mwanaume ananipenda sana, yaani alikuwa ananifanyia kila kitu kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwa najivunia kuwa naye. Ila baada ya hili tatizo kutokea ya yeye kuumwa na kutolewa ile figo nyingine akawekewa ya kwangu mimi, alikatazwa hospitali, yani asifanye kazi ngumu. Baada ya kukatazwa asifanye kazi ngumu, mimi nahisi hicho kitu ndo kimempelekea yeye kuwa na huyo mshangazi. Yaani kusema kwamba mimi Abasi hanipendi, huo ni uongo. Abasi mimi ananipenda, na mimi Kazomba siwezi kuishi bila Abasi.
Basi usilie, usilie, na wewe sio wa kwanza, wewe sio wa kwanza kuweza kuzionyesha hisia zako kwa mtu kama Abasi, kwamba hii inatokea mara nyingi sana. Unakuta sampo ya mdada fulani ametokea kumpenda sana mshikaji fulani ambaye pengine kwenye mtazamo wa watu haonekani vizuri kama Abasi. Watu wanamuona Abasi kama haeleweki, ni mwanaume ambaye hana future na wewe, ni mwanaume ambaye hakupendi. Umeona, ni mwanaume ambaye wanahisi kwamba pengine huku kulialia kwake kwamba namtaka Nala, namtaka Nala ni kwa sababu ya kuona wewe unakaribia kupewa mali. Umeona, kwa kila mtu katika ile ameongea la kwake. Of course wewe ndo unajua kwamba mmetoka wapi na Abasi, nini na nini mmepitia na Abasi. Sisi huko nyuma hatukuwepo. Yaani hiki kitendo tu cha wewe kutoa maamuzi ya kwenda kutoa figo yako, ulilithia kuchanwa tumbo kwa ajili ya Abasi, ni kitu ambacho kinaleta picha kwamba huko nyuma mlipotoka mlikuwa mnaishi vizuri. Kama ulivyosema kama kwamba baada ya Abasi kukatazwa kufanya kazi ngumu ndio imekuwa sababu ya Abasi, pengine ndio sababu ya Abasi kubadilika na kuishi maisha ambayo anaishi. Na muda mwingine Abasi huwa anasema kwamba bila kuwa na mshangazi sisi tutaishi vipi, kwamba tayari Abasi amesha focus kwamba mshangazi ndo msaada wao. Sasa
Ni anasema tu, ila mi naamini Abasi ananipenda kwa sababu nakumbuka hata kipindi ambacho wazazi wangu wamenitenga, yaani Abasi alikuwa kipaumbele sana upande wangu. Yaani Abasi ndo alikuwa sio hata nisemaje, yaani Abasi ndo alikuwa kila kitu kwangu. Mimi sikuwa na msaada wowote. Abasi alinisimamia kwa kila kitu, lakini mi naona tu anafanya yote haya ni kwa sababu tu ya kwamba amekataza asifanye kazi ngumu, na isitoshe kwamba anawaza aruhusu ufanye kazi ngumu, halafu maisha yenyewe ndo kama hivyo. Mi nahisi tu ndo maana ameamua kuwa na huyo mshangazi, lakini siamini kama amekuwa naye kwa mapenzi. Kazomba, sisi tulikuwa tunapendana sana, yaani sijui hata nikuelezeaje ili unielewe, lakini kikubwa tu ambacho mimi kimenileta hapa na kutaka kuzungumza na wewe, tafadhali nataka umshawishi tu baba mdogo asitutenganishe. Mi nataka kuishi na Abasi, siko tayari kumwacha. Tafadhali Kazomba, mi naamini wewe ndo msaada wangu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akasimamia hili, hakuna anaweza akanisaidia. Ukiangalia mamangu ndo kama hivyo, kwamba baba mdogo naye ndo hivyo, hataki sasa hivi. Inakuomba Zomba, tafadhali simamia, ukiongea nawe atakuelewa.
Ah, aisee, pole sana, pole sana, pole.
Yaani unajua nakuonea huruma. Ninafikiria lakini majibu sipati. Waisiononi kwamba wewe unamjua sana Abbas kuliko sisi. Sisi tumeona tu vile ambavyo vinaonekana kwa picha ya nje, baadhi ya matukio ambayo tumeona kwa Abbas. Utu wa ndani wa Abbas si hatujui. Wewe umeishi naye karibu, umeishi naye ndani miaka kwa hii kitu aisee, sijui hata niiweke vipi, lakini mimi nikutoe hofu kwa sababu moyo wako unakwambia Abbas anakupenda, si ndio?
Mm.
Na unaamini kwamba Abbas ndio mwanaume sahihi wa kuishi na wewe.
Mm.
Unampenda sana na una feel kuumia kukaa mbali na Abbas.
Mm. Yeah.
Na toka ulivyoondoka hapa na baba mdogo, kwamba moyoni mwako huna amani, unajisikia vibaya kwa sababu tu umetenganishwa na Abbas.
Ni kweli siko sawa.
Na ndio maana umerudi unataka kwamba kuishi na Abbas.
Mhm.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, mahakamani kunaenda vizuri na mama yake Nala ni kitu ambacho nimeshangaa na sijategemea. Mama yake Nala mimi alinipigia simu. Kanipigia simu mama yake Nala, ameongea vitu vingi sana. Na Mungu akijalia pia anaweza akaja. Mama yake Nala, mimi mama yako kanipigia simu, kaongea vitu vingi, anaonyesha sijui, lakini anaonyesha kukunjua nafsi yake, na ameniambia kwenye kikao cha kesho kutwa mahakamani yeye pia atakuwepo. Yeye pia atakuwepo. Kwa tutakuwa naye tena mahakamani. Mwanzo alikataa, lakini raundi hii amesema Zomba nitakuja. Sio ni sababu ya kuendelea kuonyesha chuki juu ya kiumbe ambaye mimi ndo nilimleta duniani. Umeona? Kwa pengine ameamua kukunjua nafsi yake, mimi sijui. Ila kesho kutwa akifika tutajua. Sasa nikombe kitu kimoja Nala. Acha tulipambanie hili swala la mirathi kwanza, huu mgawanyiko wa mali ufanyike. Ujue cha kwako ni kipi, cha mama ni kipi. Sawa? Tufanye mgawanyo wa mali. Mgawanyo wa mali ukishafanyika, umeona, wewe tayari ukawa na cha kwako, mama akawa na cha kwake, ndio tujue sasa ili swala basi ndio tulilete. Lakini hakuna ambacho kinashindikana. Ila hali ni kwamba wewe ndio uliyeishi na Abbas na wewe ndio unayesema unampenda Abbas. Sidhani hata kama baba mdogo bado atakuwa na power ya kusema wewe usiwe na Abbas. Ni ngumu sana kuwatenganisha watu wawili ambao walishaamua kuwa pamoja, kwa sababu kivyovyote hicho kitu hakiwezekani.
Kwa
Anaweza akazuia ndoa, wewe ukatoka huku ukaenda kwa Abbas. Na kwa staili inaonekana hata Abbas akikupigia simu, njoo, ni simu moja unaenda kwa Abbas. So sidhani kama ni tatizo, lakini naomba kwa sasa hivi tumalize hili ambalo tayari naliona kwa hatua linakaribia kuisha. Inshallah tumalize hili swala la mirathi likae sawa, ukabidhiwe cha kwako, and then ndio tudili na swala la Abbas. Ikiwezekana uwe na Abbas mfunge ndoa kama mwanzoni tulivyokuwa sisi tunataka, lakini tulimalize hili kwanza lipite, alafu ndo tujue sasa what next. Sawa, kwa mimi nikutoe hofu katika hilo yani. Usijali, waamini kwamba baada ya mambo yote kila kitu kitakaa sawa. Mimi naamini katika hilo.
Kaka Zomba, nitakaa hadi muda gani sasa kutokuwa na basi? Yaani bora tu ningekuwa hata hizi siku ambazo tunaendelea huku na utaratibu, mimi tu nikae na basi hivyo hivyo, alafu tukishamaliza tufanyie hilo swala la ndoa. Sasa mimi nitakaa siku ngapi mbali naye?
Sasa Nala, nisikize. Nisikize, control henga basi. Jaribu kujizuia kwanza, afu ujue nini? Ba mdogo ana nisikilize, usilie, usilie na usilie. Ujue nini? Ba mdogo anazungumza ni kwamba nyinyi muishi kwa halali. Sawa? Hakuna mtu ambaye akosei. Sio kwamba basi ndo kafanya kitendo cha ajabu dunia nzima yeye ndo kakosea. No. Kila mtu anaweza kakosea kama alivyokosea basi. Na swala la wewe moyo wako kuridhia kusamehe kuwa naye ni moyo wako. Huo ni moyo wa mtu. So sidhani kama ba mdogo bado ataendelea kuweka hukumu. Ila anachokizungumza ba mdogo ni kwamba kama itatokea umeishi na basi, basi muishi kihalali. Hata mimi sihitaji kwa sasa hivi Uendelee kumuonyesha Abasi kwamba anakuweza. Sawa? So ile umetoka kwa baba mdogo unataka urudi tena kule kwa shangazi kwa sababu kaonekana na Abasi. No. Usimuonyeshe Abasi kwamba anakuweza. Hem, jipe heshima, sawa? Acha Abasi naye pia apitie msoto katika hiki kipindi, sawa? Baada ya hili swala kupita, ndo Abasi aje akuchukue wewe kisheria, tumkalishe chini, tuzungumze naye. Na hata baada ya ndoa tuendelee kumfuatilia Abasi mpaka tuone mfumo wa maisha unaendaje. Kwa sasa hivi endelea kukaa kwa babako mdogo, kwa sababu anakusupport pia kwenye swala la kupambania mali zako. So kwa sasa hivi endelea kukaa kwa baba yako mdogo mpaka jambo litakapoisha. Likiisha hili, Abasi ataishi na wewe, lakini kisheria, nikimaanisha kwamba ndoa ipite. Wewe Muislamu, Abasi Muislamu, sisi Waislamu ndoa zetu hazina mambo mengi sana, ni swala tu familia mbili zikikubaliana ndoa inapita. So tulia,
Kwa sasa hivi atakuwa umii.
Nisikilize basi, nisikilize Nala, achana masuala ya basi kuumia, ataumia lakini ataishi. Sawa? Ni kwamba sasa hivi tubu kwa Mwenyezi Mungu, mliishi bila ndoa, tubieni madhambi yenu kwa Mwenyezi Mungu, hiki kipindi kipite, alafu ndo mfunge ndoa, muishi kwa halali. Mimi nina imani Mwenyezi Mungu pengine ata bless, huenda Mungu ata bless, Mungu atawasamehe, ni mwingi wa kusamehe, atawahurumieni, pengine atawafungulieni ukurasa mpya wa maisha yenu mkiwa katika ndoa. Kwa mimi nikuombe kuwa na subira, kuwa na subira, usione kwamba eti baba mdogo anakukandamiza sana. No, yeye anaumia kwa sababu ana feel like yeye ni mzazi, ushaona, anatamani kukuona umekaa katika mifumo mizuri ya maisha. Kwa hiyo usijichukulie poa sana uenda kwa basi nini ya no. Kwa sasa hivi tupambanie swala la mali zako, tunalimaliza very soon. Likiisha hili tunarudi kwa Abasi, tutazungumza na Abasi afate sheria, akuoe. Alhamdulillah, utakuwa tayari ushapata vitu vyako, pengine mkafungua biashara, mkafanya hiki bwana Abasi kaa hapa fanya biashara kama unavyosema wewe kwamba maisha ndo yanamfanya Abasi aende kwa mshangazi. Pengine mkifungua biashara yenu atatulia, sisi hatujui. Wewe unajua kwamba Abasi umesema mwenyewe kwamba alikuwa anachukua hela kwa mshangazi afa anakuletea, si ndio? Sio unakili hivyo? Unaamini kwamba ameenda kwa sababu tu hawezi kufanya kazi ngumu, ameacha kazi zake kwa sababu ya kukuhudumia wewe. Sasa mimi naamini maybe mtakapokuwa na cha kwenu pengine atatulia. Kwa ni kuombe ufanye subira katika hiki kipindi ambacho tuko nacho sasa hivi, sawa? Yeah, kwa kufanya subira, rudi kule kule kwa baba mdogo baada ya mambo yote kupita. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Tutarudi.
Asante, mimi naondoka.
Mimi nashukuru kama umenielewa. Subiri tukuskoti. Sasa mpenzi mtazamaji, namshukuru Mwenyezi Mungu upande wa mahakamani swala la dadangu linaenda vizuri, na mama yake Nala amenitafuta, kuna maneno mengi sana amenieleza akidai kwamba moyo wake umekuwa safi. Sasa sijui na sijasema kwamba nimeamini maneno yake, ila maybe anaweza akaja tena hapa, tutamsikiliza ni tuone ni kitu gani ambacho anaweza kutueleza. Lakini all in all, swala la dadangu mahakamani hakuna kipingamizi chochote ambacho kinamzuia asipewe urithi wake. So tuendelee kusubiri what next. See you next time.